Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amy Mbungu, ni katibu wa wanawake usharika wa Mlowo.
Mm.
Ninamshukuru Mungu kwa sikukuu hii ambayo tumeianza tarehe 24 jioni saa 1,
Mm. Mm.
imefana vizuri sana.
Mm.
Toka nimeanza uongozi hii imefanikiwa vizuri sana.
Mm. Mhm.
Kwa mara ya kwanza kuwa na wanawake kwenye semina mkesha kuwa na 113.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimefurahi, naona nimefanikiwa.
Na okay, kwa miaka ya nyuma hawajawahi kuhudhuriaga kiasi hicho.
Namshukuru sana Mungu. Ndio walikuwa hawawezi kuhudhuria kufikia kiasi hicho kwa usiku, labda mchana hii wakati wa maandamano.
Mm. Mm. Unadhani kwa nini katika siku hii ya wanawake hayo wa mama katika usharika wa Mlowo imekuwa na mwitikio mkubwa tofauti na miaka ya nyuma?
Mimi nafikiri namshukuru Mungu kwamba sasa wanawake wamejitambua kwamba mwanamke ni nani.
Mm. Mm.
Mwanamke ni mlezi wa kanisa, mwanamke mlezi wa watoto, mwanamke bila mwanamke kanisa haliendi.
Mm. Mm. Mm.
Basi hao elimu imeshapita, basi wamekwisha jitambua kwamba sisi ndio tumeshika kanisa.
Mm. Okay. Lakini pia changamoto wakati mnaandaa ili tukio ni ipi hasa ambayo inaweza kusema ilikuwa moja sehemu ya changamoto katika ushiriki wa Mlowo?
Changamoto ilikuwa sio kubwa sana kwa sababu watu walijikubali.
Mm.
Tulivyoanzisha tu hata kuchapisha vikoi pamoja na t-shirt kwa ajili ya watoto sikukuu ya tarehe 4, walikuwa tayari tu, wakawa wananunua vikoi, wananunua t-shirt.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli changamoto siwezi kusema nimekutana nazo, hapana.
Mm.
Ndio.
Okay. Miaka ya nyuma umesema haijawahi kuwa hivi. Lakini pia nataka nifahamu sasa mafanikio yapi ambayo mnajivunia kwenye sherehe zenu? Kuna watu wanaokoka kupitia sherehe au kuna watu wa nini ambacho mnajivunia zaidi, au ndoa huwa zinanyoka baada ya makongamano kama au baada ya sherehe kama hizi?
Ndio, kwa sababu baada ya hizi sherehe yanapita mafundisho ya malezi ya watoto, yanapita mafundisho ya malezi ya ndoa, yanapita mafundisho ya uchumi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanabadilika kila kunapokucha.
Mm.
Wakishafundishwa habari za uchumi, wanaenda kufanya shughuli zao kwa kumaanisha, basi wanapata kipato.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kuchanga michango hawasumbui.
Kwa ndo unachojivunia kwenye michango wasumbui.
Lakini pia kuokoka, watu wanahudhuria sana, kanisa limefurika, limejaa.
Ehe. Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo mahudhurio pia yanasababisha kuwa tujue kwamba watu wanaelewa, watu wanaelewa, watu wanabadilika, wanaacha dhambi, wanakuja kwa Yesu.
Mm. Mm. Aha. Nini? Mm. Nini cha mwisho nataka kuambia sasa na kutazama kupitia channel hii?
Mimi bado ninamshukuru Mungu kwa haya tunayofanikiwa.
Mm.
Mungu aendelee kutubarikia na wanawake wajitambue, watambue kulea familia zao,
Mm. Mm.
watambue kulea ndoa zao, lakini jamii pia wajitambue kwamba sisi ni wana, wahusike jamii, wahusike kwenye kanisa vizuri, lakini kwenye malezi ya watoto wetu wasipotee, ili waweze kufata, watoto wetu waweze kufuata njia inayompendeza Mungu.
Mm. Mm.